Lakini kwa upande wenu hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Kwa hiyo msiogope, ninyi mna thamani kuliko shomoro wengi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Familia ya Mungu Kristo, tumaini letu. Kristo. Tunakutana na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yanatutia moyo na anayoendelea kutuhimiza kuweka matumaini yetu kwake, kwamba sisi ni wa thamani kubwa, kwamba sisi ni bora kuliko vitu vyote. Shomoro ni ndege wadogo sana, wadogo sana. Huku ni wale wanaokula ulezi. Hakuna hata mtu mmoja wetu amesha kumuona shomoro ameanguka chini kwa kukosa chakula. Mungu anawatunza viumbe wadogo namna hii. Na kama Mungu anawatunza hivyo viumbe wasiokuwa na thamani, sisi tulioumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu atatutunza zaidi. Likubwa tubaki mikononi mwake, likubwa tutunze hii thamani aliyoweka mbele yetu. Wakati mwingine tunaichezea zawadi hii kubwa kwa maisha ya dhambi, kwa maisha ya magomvi, kwa maisha ya kudharau, kwa maisha ya kutokutii na hayo na mengine mbalimbali. Tukiyafanya hayo, basi thamani yetu mbele ya Mungu inashuka na hata wakati mwingine inapotea. Tunachoalikwa na Mama Kanisa asubuhi hii tunapoadhimisha misa kwa heshima ya Mama Bikira Maria, mama wa familia, mama wa kanisa, ni kuzingatia ujumbe unaosema kwamba mchumia juani analia kivulini. Ukichumia juani basi au ukachumia katika kuyaishi maisha ya watoto wa Mungu, utavuna matunda, utavuna matunda. Na mvumilivu siku zote hula mbivu. Safari yetu ya utume, safari yetu ya mbinguni ni safari inayozungukwa na mambo mengi. Tunakutana na changamoto za hapa na pale. Ni yule atakayesimama mpaka mwisho ndiye atakayeshinda. Hivi ni wewe au ni mimi? Tukipata pengine tukipulizwa, wengine tumeshaanguka, wengine tumemalizia, tumepata tu kaugonjwa tu kidogo, hiyo ndio shida tuliyoipata. Lakini angalia mbio za kwa waganga, angalia mbio za kuwasema watu ni fulani na nini ndio hanitaki maisha yangu na haya, kumbe ni kahoma kamekuja. Tubaki tukimtumania huyu ambaye ndiye aliyetuweka. Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kuwafafanulia wanafunzi wake kuwa katika utume watapata shida. Ndio nakwambia wewe na mimi, katika safari hii hapa duniani tutapata shida, na hasa kama tumeitwa kuhubiri habari njema. Wote tumeitwa kwa sakramenti ya ubatizo. Kama umeitwa katika hilo, utapata changamoto, na hili watu wengi wanaliona na hata unaweza kuliona, na mimi hata naweza kuliona, labda katika miaka hii 34 ya upadre ya kupita huku na kule, nimeshakutana pia na changamoto hizo. Pengine ni watu wa kutokusikia, pengine watu wa kudharau na haya. Yesu anatuambia tusiogope, twende tu. Kazi hii ya utume si kwa mtu mwoga, hapana. Kazi hii inahitaji ujasiri mkubwa, inahitaji moyo, unahitaji kujitoa na kujituma. Lakini ukipulizwa kidogo ukaanguka, basi Usiseme basi nimeshindwa. Hapana, ni udhaifu wako. Iko nguvu kubwa kutoka kwa Kristo mfufuka, Kristo mshindi ambaye atakupigania. Anasema yeye alipokuja hakupokelewa. Nani alimpokea? Angalia amezaliwa wapi? Pangoni. Mungu anazaliwa pangoni. Kwa hiyo hakupokelewa. Hata alipokuja yeye hakukubalika, alipata mateso na hata kifo. Ndio umeona hata juzi anasema huyu anatoa pepo, huyu ni mkuu wa pepo, huyu anatoa pepo kwa uwezo wa Beelzebuli. Hivi Mungu unaweza kumtukana kiwango hicho? Unaweza kumtukana kiwango hicho? Lakini bado hakurejea nyuma, anaendelea kutupigania. Ndugu zangu, Yesu anawaambia mitume wategemee hayo. Wewe utategemea hayo. Kama wewe labda pengine ukisema unalia, asia anakuja mengi sana. Unasema tu sijui umekuta wapi ambao ni uongo kule kwa nyumbani kwako, alafu unaanza kulia, bado yatakuja mengi. Bado wewe ni mfuasi wa Kristo. Lazima yale aliyompata kiongozi wetu mkuu, na sisi tutapata sehemu yake. Sasa unasimama kwa namna gani? Anawaambia wasiogope ambao wanaweza kuua, wasiogope watu ambao wanaweza kuua mwili, lakini hawawezi kuiua roho. Haya maneno ya matumaini makabisa. Kumbe hata ukivunjwa vunjwa namna gani, bado yuko unayepaswa kumfuata, yuko ambaye anapaswa kumtazama, na ndiye atakayekuokoa katika safari yako ya maisha. Yesu leo anatufundisha kuwa kama yeye alipitia magumu, kama yeye alipitia changamoto hizo akapata utukufu, na sisi tutambue mateso huleta utukufu. Mateso katika Kristo, katika Mungu, unayemshirikisha Mungu, yanaleta utukufu. Lakini ni wangapi tunakaa mpaka alete utukufu? Hapo kwa hapo, kama ni ngumi, basi na wewe umesharusha ya kwako. Kwa namna hiyo hatutaweza, lakini mateso ambayo tunamshirikisha Mungu yanaleta utukufu. Ni lazima ndugu zangu tupate magumu ili kuweza kufikia huo wokovu, ili wasi tuweze kufanikiwa katika utume wetu. Sharti moja, tuwe tayari kupata mateso, tuwe tayari kukutana magumu, na hayo magumu tumshirikishe huyo mweza yote. Basi leo tunapohimizwa hayo, tuombe Mungu atuongezee imani ili tuweze kupokea haya. Tunapokutana na haya kama Kristo alivyokutana nayo ya kuitwa shetani, ya kuitwa Beelzebul, basi wewe muombe Mungu akutie nguvu. Na Mama Bikira Maria, mama yetu, atuombee nguvu hiyo ya kuvumilia, tuweze kusema kama yeye katika magumu, mimi ni mtumishi wa Bwana. Alisema hivyo kufuata njia ya Mungu badala ya kufuata njia yake. Yeye alikuwa ameamua kuishi binti bikira, lakini Mungu alipokuja anasema Mungu kwa nafasi ya kwanza, mengine ndio baadaye. Na sisi tunasema hivyo. Basi tuombe neema hiyo. Kama Kristo amekutana na changamoto hizo, kama Kristo anaweza kutunza hawa ndege wadogo, je, sisi tuliomba kwa mfano sura yake si zaidi? Basi tujiweke mikononi mwake, tutii sauti anayetuambia. Na utume huu si kwa makatekista, si kwa mapadi tu au kwa watawa, ni kwetu sisi wabatizwa. Umeshawafikia wangapi? Umeshawabatiza wangapi? Enendeni ulimwenguni mote mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe umewabatiza wangapi? Katika chuki utaweza kubatiza namna gani? Katika hasira utaweza kuwabatiza namna gani? Basi safari inaendelea, safari ya mbinguni inaendelea, lakini changamoto zipo. Bwana wa changamoto yu tayari kutusaidia. Wewe jiweke mikononi mwake, endelea kumwomba nguvu hiyo ya kusafiri salama. Tumsifu Yesu Kristo.